Sifa tatu kubwa za kuku chotara. Sifa tatu kubwa za kuku chotara. Ukimfuga chotara, chotara ni kuku wa kroila. Ni kuku mwenye asili ambaye ana asili ya kuku ya kienyeji. Ni kuku ambaye amechukuliwa kuku wa kizungu, akachukuliwa na kuku wa kienyeji, wakamixa, akapatikana chotara. Hiyo ndio mjue mzuri tena chotara. Lakini pili, faida ya kwanza ya kumfuga chotara. Faida ya kwanza, ana uwezo wa kuongezeka kilo kwa asilimia kubwa kwa muda mfupi. Hiyo ndio faida kubwa ya chotara. Ana uwezo wa kuongezeka kilo kwa muda mfupi kuliko kuku wa kienyeji. Lakini faida tena ya pili tena ya chotara, chotara ana uwezo wa kutaga mayai 250 kwa mwaka. Kwa hiyo chotara ana uwezo wa kutaga mayai mengi kuliko kuku mwingine wowote wa kienyeji. Hiyo ni faida kubwa sana ya chotara. Lakini tena chotara faida yake tena kubwa, ana uwezo wa kukusababishia pale unapokuwa umepata changamoto kwa haraka kumuingiza sokoni na kupata pesa kubwa, kwa sababu anakuwa na uwezo uzito mkubwa kuliko kuku mwingine ambao tunayemwongelea. Sasa kuku wetu chotara tunayemwongelea, kuku wetu chotara tunayemwongelea ni kuku ambaye kimsingi ana uwezo wa kuleta mapinduzi makubwa sana kuliko kuku mwingine yoyote. Lakini faida tena kubwa tena ya kuku chotara, anauzikana mpaka shilingi 30,000 jogoo. Sasa hiyo ni faida kuku tena chotara. Lakini ili umjue tena chotara vizuri, lazima uchague mbegu nzuri ya kuweka katika banda lako ili waweze kuleta mapinduzi makubwa sana ya kilimo. Sasa faida kubwa ya chotara tumesema anaongezeka kwa asilimia kubwa. Nyama yake chotara ni kubwa katika familia, hata mkiwa familia 10 chotara mnaweza mkamtumia na akaenda vizuri. Sasa kwenye banda lako ukiwa na kuku chotara au kuroila wa kienyeji, ukawa na kuku hao wengine tena wa kienyeji wa kawaida, unaweza ukaleta mapinduzi makubwa sana. Kwa chotara nyama yake haina utofauti na nyama nyingine ya kuku wa kienyeji, kuku chotara. Kwa hiyo kuku chotara hata katika mandhari ya kumla, kuku chotara ni mzuri sana. Lakini faida tena nyingine ya kuku tena chotara ni kuku ambaye kimsingi ana uwezo wa kuvumilia mazingira yote ile ya kuishi. Hii ni faida kubwa tena ya kuku chotara. Si mwepesi wa kupata magonjwa gonjwa kuku chotara. Kwa hiyo kuku chotara ni mzuri sana wa kufugwa kwa sababu mazingira ambayo anayefugiwa kuku wa kienyeji, ukimfuga kuku chotara anaweza kusurvive. Sasa hiyo ni faida kubwa sana ya kufuga chotara katika banda lako na kuku wengine wa kienyeji. Lakini hata magonjwa, kuku chotara si mwepesi wa kuuguaugua hovyo. Hiyo ni faida tena nyingine ya kuku chotara. Kwa hiyo ukiweka banda lako kuku chotara na kuku wa kienyeji, hutoona utofauti. Kwa nini umefuga chotara? Kwa nini umefuga kuku wa kienyeji kwenye banda lako? Zaidi utaona mapinduzi makubwa ya faida, kwa sababu kuku chotara watakuletea faida kubwa sana kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kuleta mayai.
Kwa hiyo leo tulikuwa tunamwongelea kumjua vizuri kuku chotara na faida zake, na ili uweze ukafuge kuku kibiashara, unatakiwa ufuge kwa kuleta mapinduzi. Wenzetu Kenya wanafuga sana kuku chotara, wenzetu Uganda wanafuga tena kuku chotara. Sisi huku kidogo elimu kidogo kwa Tanzania kidogo inaonekana kidogo bado ndio, lakini sehemu nyingine nyingi sana wameshajua chotara, wameshajua faida ya chotara na wanamtumia sana katika ufugaji wa kuku. Please, kama hujapata kitabu cha Umilionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku ambacho nimekiandika mimi, ambacho nimeweka mambo mengi sana ya ufugaji wa kuku kwa mtu ambaye anaanza kufuga kuku, please usikose. Kitabu hicho kinauza shilingi 6,000 tu. Ukipata kitabu hicho kitakurahisishia kuwajua kuku na kujua kanuni ya ufugaji wa kuku. Kwa kuna faida kubwa sana ya kupata kitabu hicho. Lakini hatukuachi hapo tu. Ukichukua kitabu hicho tunakuingiza na kwenye group la wafugaji Tanzania, kiasi ambacho kama una changamoto ya ufugaji wa kuku, unahitaji kuanza ufugaji wa kuku, kitabu hicho kitakuwa ni sehemu ya kwanza. Lakini kwenye grupu hilo unapopata changamoto ni vyepesi kukujibu na kukusaidia tukiwa kwenye grupu moja. Kwa hiyo utakuwa shilingi 6,000 yako hiyo hiyo utapata kitabu, lakini pili nitakutumia kwa PDF, lakini ukihitaji hata soft copy vipo. Lakini pili nitakuingiza na kwenye group la wafugaji Tanzania, na utakuwa ni mmoja wa sehemu ya wafugaji ambao kimsingi wanafuga kibiashara, hawafugi kwa mazoea, wanafuga kibiashara ili waweze kupata mapinduzi makubwa sana ya kilimo. Ni kutoka katika mwalimu wako wa mafunzo ya ujasiriamali Simoni Lameki Bwiko, mwandishi wa vitabu, lakini pili ni mkurugenzi wa kampuni ya Silada Company Limited. Asante sana, Mungu akubariki sana. Tuendelee na vipindi vingine. Kama umependa message hiyo, usikae nayo peke yako, pia na ndugu yako na ndugu yako pale, ili waweze kupata wote elimu hii. Twende pamoja na kumjua vizuri chotara. Asante sana kwa kusikiliza.